Yeah.
Naenda kubeba zege pale. Sasa wewe unakuja kunikosoa baada ya kuniombea kweli, kama una nguvu, wewe si mtu wa Mungu. Niombee nibadilike, kama nimerudia kufanya mambo niliyokuwa nafanya nisirudie. Sio unakuja kunikosoa na nikanseli, wewe sio Mungu. Ngoja nimpe neno lingine. Ukisoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 na 13, Biblia inasema hivi: nami ninamshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Japo hapo mwanzo nalikuwa mtukanaji, mjeuri, mwenye kukera watu. Lakini mstari wa 14, nilifanya hivyo kwa upumbavu na kukosa imani. Mstari wa 15, lakini ujio wa Yesu Kristo kutoka huko mbinguni kuja duniani kwa ajili ya watu waliolemewa na mizigo na watu wenye dhambi, miongoni mwa watu hao nikiwemo mimi. Kwa hiyo andiko nilikuwa nalipenda sana kwa sababu linabeba ujumbe. Wewe nikosoa kwa sababu unajua ni mtumishi. Mtumishi ni kulijua neno na kuliishi, sio bla bla bla. Kama msemaji wa klabu ya Simba bwana au mzee Mpili, hatupendi ujanja ujanja sisi. Dunia ni kijiji. Swali jingine unaniuliza wewe na mimi nakuja ya kwangu.
Wewe tumalize upande wako
Ya. Swali jingine, swali jingine wakaniuliza changamoto ambazo ulikutana nazo baada ya kuamua kuwa mlokole.
ambayo unayakumbuka.
Changamoto namba moja ni hiyo ya kukosa hata sadaka, sometimes hela ya chakula, ila natamani kwenda kanisani. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi kwa akili yangu nikajua kwamba Ukristo kumbe ni utajiri. Kuna makanisa mengine huwezi kukaa kiti cha mbele, kile kinalipiwa jero au buku. Wewe ukishoboka tu utashangaa watolewa njoo kunaenda kuletwa nyuma. Kwa hiyo
Hiyo sijui.
yule nakufungua leo.
Rudia tena.
Kuna makanisa mengine huwezi kukaa kiti cha mbele, kile wanakaa wenyewe wakulu au vipi bwana?
Wenye fedha.
Ya. Wakati kwenye kuna watu nimewatumia nyimbo yangu ile inaitwa Haleluya, nimesema hivi, upendo wa Yesu hauna mfano. Hauchagui tajiri au maskini. Yeye wote ni kitu kimoja. Si umenisoma vizuri? Yeye angalii wewe una nini wala wapi wapi, kwa sababu fedha na dhahabu zimetoka juu kwa Bwana.
Za kwake.
Na Bwana aliwamilikisha watu wenye ufahamu. Ndio maana nikatoa lile andiko la Mithali 17:16. Kama hujitambui, una akili ya kumiliki fedha, Mungu hawezi kukupa fedha. Leo sawa sawa na mtoto mdogo ukimpa 10,000 aende dukani atanunua bazoka zote Big G. Ilo ukinipa mimi Ngarambe najua inanisaidia siku tatu. Tachukua mchele kilo 3 4500, mafuta ya kula buku 2, 200 manjegeka hapa na pale, harakati tunaforce wapi zege unaenda. Si umenielewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kile ambacho unakitoa kihalali kina thamani kulikoni kingi ambacho unaenda kukitoa sehemu ambayo sio husika.
Hapo umezungumza utaratibu wa baadhi kwenye makanisa, zile siti za mbele ambako unakuwa jirani na mhubiri, si ndio?
Yes, VIP ile.
Mhubiri anakuwa yuko mbele, wewe uko pale, ni rahisi kumuona na yeye kukuona.
Yeah.
Pengine kama anaweza kutolea mifano mtu au akanyosha mkono wake akamshika, pengine ukawa ni wewe. Kwa watu wanalipia.
Kuna makanisa analipia.
Huo ulikuwa ni utaratibu katika nyakati za Kristo mwenyewe alivyokuja,
Hapana. Mimi ninavyojua.
au ni wahuni tu?
Sasa hao unajua kila mmoja na kuna sehemu nilipekua pekua Biblia nikasema nikakutana na sehemu moja, kila sio anayotaja neno la Bwana ameokoka. Watu wengine wanataja kwa manufaa yao. Sawa.
Sasa hapa wanaotutazama kuna kiongozi wa dini pengine naye ni mmojawapo ambaye katika kanisa lake ameruhusu huo utaratibu wa watu fulani walipie wakitaka kukaa mbele, lakini pengine yuko muumini ambaye huwa ana huo utaratibu wa kulipia katika kanisa fulani ili apate kukaa pale mbele. Tumkumbushe kwamba anachokifanya ni sawa katika Kristo au sio sawa.
Kiukweli wabadilike watu wenye hizo tabia, au sio bwana? Mungu ni huyu, Mungu ni roho. Unaweza ukawa msafi wa mwili kwa sababu umevaa suti, una simu ya milioni 3, mchafu wa roho. Ikaonekana mimi ambao nimekuja pale kiatu, umeona block kiatu changu nilichovaa leo mkali? Hayo ndio maisha yangu reality, sina ndonga. Au sio bwana?
Yeah.
Siwezi nikakuakitia wewe nikaenda kuchukua kiatu sehemu nikavimba kanisani alafu unafuta mtaani Biblia kubwa miayusho, kumbe miayusho maisha yako msengenyaji, mchoyo, mnafiki, si unajua zile pale unavunja miiko hata ile amri 10 zile za Mungu. Kwa hiyo ninachojua mimi neno likamtia moyo. Unavyokuja hii mtumishi leo mbona umekaa na hao jamaa? Sasa hao wewe unawabagua, hao pia ni binadamu. Kwa kupitia utumishi wangu naweza nikasaidia hata nitakavyoongea nao nikawabadilisha hawa.
Au ukawa umekaa pale mbele, umefika hujui utaratibu, mtu anakuja na kunyanyua. Bana vipi? Hapa kwa wakuu fulani. Kuna kanisa fulani waga naliona mtandaoni, lakini wakiwa wameposti zile nani zao.
Ndio.
Naonaga pale mbele wamekaa tu watu fulani maarufu maarufu kwenye ile mstari wa mbele pale ule.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa nikawa sijui ndo najaribu labda kuihusisha.
Na hichi kitu ambacho umekizungumza hapa, yani kwamba hata kwenye makanisa pia kuna matabaka. Kuna watu fulani wanatakiwa wakae mbele na kuna watu fulani wanatakiwa wakae huko katikati au nyuma huko.
Brother, naomba ndio.
Umeelewa? Kwa sababu katika dunia tunajua kuna matabaka kwa sababu ya fedha, nafasi ambazo watu wanazo katika jamii.
Ndio. Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa kumbe hadi makanisani pia zipo. Ila msikitini hakuna vitu vya hivyo.
Yeah, hadi hizo zipo. Ah, kuna msikitini.
Msikitini hamna vitu vya hivyo.
Bro, msikitini ukienda ukatoa hata shilingi 50.
Yeah.
Inakwambia da, inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie hito hata ubani.
Mm.
Ubani ule wa kufukizia kama anasoma dua.
Yeah.
Pale kila chochote kina thamani.
Na hiyo pia sio ipo katika makanisa yote. Ni baadhi.
Baadhi tunaongea hivi tunawafungua watu wengine ya.
Baadhi. Kwa hiyo sisi tunakuponya, tunakwambia jirekebishe. Kama we ni kiongozi wa dini katika hilo kanisa, au kama we ni muumini, huwa una huo utaratibu wa mimi nataka nikae pale mbele pale, kwa hiyo mnahitaji kulipia. Mimi nalipia pale. Kwa hiyo mtu akija akikaa pale, unaanza kuwa unachukia ndani, vipi tena inakuwaje? Au unafanya namna ili mtu asiweze kukaa pale. Kama kuna huo utaratibu mnafanya, kuna inaweza kama mnapoteza muda katika Mungu. Mungu hayuko hivyo. Mungu ni mkuu zaidi. Alafu pia siku ya mwisho kuna watu ambao wanasali sana, wengine swala tano, wengine kila ibada hawakosi kanisani, lakini siku ya mwisho unaweza usiuone ufalme wa Mungu. Wanaweza wasiende mbinguni, wanaenda wasiende peponi. Kuna vitu fulani hivi watu wanasali kimazoea, wanafanya vitu kimazoea. Alafu mbona hili swala liko, mbona sio liko wazi, yani hakiko sawa, lakini kwa nini watu wanakifanya? Huo kwa mfano hiyo kukaa ile mstari wa mbele.
Ndio.
Ni kwa nini? Alafu unajua kuna watu ambao kusali imekuwa ni desturi, kwa sababu ameshazoea kuona hivyo watu kanisani, amekulia kana hiyo familia kila Jumapili labda waga kuna watu wanaenda kanisani labda Jumatano, kila Jumapili yani.
Sijajuaga. Ya. Ndio.
Kwa hiyo imekuwa kawaida. Kwa hiyo wengine ukuta wanalewa katikati ya wiki, lakini ikifika Jumapili anaenda.
Yes.
Mwingine anafanya dhambi, anazini, anatoka nje ya ndoa, anatukana, anadharau watu, lakini kila ikifika siku ya ibada, kama ni Ijumaa msikitini, kama ni Jumapili kanisani, anaenda na anajiona yuko sawa.
Yes. Na sio anaenda muda wa maombi. Huyu jana alikuwa na furumuya ya nguoni, mkute bobo saka pulia masaka ndele nini? Huo ni uongo. Kuokoka. Unajua nikwambie kitu brother.
Hapo ndo
Ngoja nikufungue tena. Wokovu wa mtu unatokea hata kwenye simu. Mtu aliyokoka ukishika simu yake tu. Sawa. Unajua huyu mtu ameokoka kuanzia messages zinazoingia na zinazotoka. Au sio bwana?
Yeah.
Kuna watu wengi wa kanisani ukiingia tu hapa kwenye gallery ukafungua hapo huwezi kutizama mara mbili.
Yeah.
Hayo mauchafu yaliyodownloadiwa humo ndani yaliyohifadhiwa.
Yeah.
Si umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vinaweza kufanya wewe ukajitengenezea tu sifa au kitu fulani kwamba wewe, kwa mfano mimi kuna siku jamaa alikuja, hiyo naongea ili watu wapone. Mshirika mwenzangu alitoka Mlima wa Moto, nikamwelekeza njoo mara akauliza, bwana uliza kwa mtumishi wa Mungu Ngarambe boy, kila anamuuliza hata akawa anacheka sana. Wewe Ngarambe mlokole, Ngarambe. Huyu jamaa akafika hadi nyumbani, akashangaa sana. Nikamwambia nikwambie kitu ndugu yangu. Siku zote kwanza nabii akubariki kwao. Na kile kilicho nacho mimi ndani ya moyo wangu sio kila mtu ajue, sawa?
Yeah.
Yeye atanichukulia the way alivyonichukulia, na binadamu tulio wengi tunaishi kwa kunukuu.
Yeah.
Wewe unaonaje? Labda kwa mfano nilivyoacha kipindi kile kwenda kanisani bro. Mimi nilikuwa simalizi siku mbili tatu bila kwenda polisi. Sasa hivi na miaka kama yote.
Yeah.
Au sio bwana? Kwa sababu niliamua kubadilika, nikakaa, nikatafakari, nilikosea wapi, nikamshirikisha na Mungu. Leo ninafurahia maisha kwa sababu ninacho, naishi huru. Nimekosa, nimepata kidogo, siku zinaenda hivyo hivyo. Lakini maisha ya kuishi kama yange yange sio maisha mazuri. Swali jingine
Kabla hapo nimalizie hapo kidogo.
yeah.
Yaani kwa ambacho tulichokuwa tunakizungumza hapa, kukidiscuss. Unajua ni vizuri kukizungumza na kukiweka sawa.
Yes.
Pengine Mungu ni mkuu. Hata ukosee vipi, anakupokea na anakusamehe pia. Kwa hiyo pengine labda ulikuwa umekaa una huo utaratibu kama ni kiongozi wa dini au ni muumini tu, una huo utaratibu na kwako ulikuwa unauona sawa, pengine Mungu ametutumia sisi kukustua kidogo, kukwambia kwamba iko hakiko sawa.
Yeah.
Kwa kama hakiko sawa, basi jirekebishe kuanzia leo. Yaani kifanye hiyo nani. Alafu hakuna kitu kizuri katika maisha. Unajua dunia tunaishi maisha mafupi sana.
Yeah.
Na ukipiga hesabu hapa leo hii, Kizazi chetu sisi, watu wote ambao unaoona duniani, mimi hapa, wewe na watu ambao unakutana nao na wengine kuwatazama kwenye simu, kwenye channel, wapi, wazungu, wa China, nani nani, watu wengi asilimia nahisi 99 ni toka mwaka 1990, miaka ile 100 mpaka sasa hivi 2020 ngapi? 21, miaka 120, 100 kama na 20 hivi na 21.
21, Yeah.
Sisi tuko hapo, kizazi chetu sisi ni hiki hapo. Kwa hiyo tuna miaka 120, yaani sisi tunachezea hapo. Kwa hiyo ni watu fulani ambao kizazi chetu kinaenda yani kinajitenga tenga fulani hivi. Kwa hiyo ulivyokuwa unasikiaga zile sijui zama za kina Nuhu, sijui nini, ni vizazi fulani hivi.
Yes.
Kwa hiyo sisi pia hiki cha kwetu ni hiki hapa ambacho kifupi.
Yeah.
Sio muda mrefu tunacho, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachezea hapa katikati. Kwa hiyo kila kizazi ukifuatilia huko nyuma, vizazi vya kina Nuhu kina nani vilikuwa vinakuja vinapotea. Vinapotea, vilikuwa vinaangamizwa. Kwa sababu sihisi, mimi sijui, lakini sihisi kama kuna kizazi ambacho kilikuwa ni chema zaidi ambacho Mungu labda hakukipa gharika nini na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo maisha ni mazuri pale ambako unaishi katika njia ya Mungu.
Yeah.
Na ni kwa sababu tunakufa, na siku hizi hata vijana wanakufa, na wewe pia utakufa huko njiani, ambao unanitazama hapo, unanisikiliza hapo, nje ya nchi uwe hapa, unanitazama hapo, huko njiani kufariki, yani kifo kinakukuta, kiko hapo. Lakini najua unapenda kuishi katika mikono ya Mungu, kuishi katika njia ambayo inampendeza Mungu. Kwa hiyo kama unapenda hivyo, kama kuna kitu huwa kinakuzuia, na hapa nazungumza na watu wote wa Kristo na Waislamu, na kama kuna kitu labda kinakufanya usiwe karibu na Mungu, anza kumuomba Mungu leo, kitu hiko kinachokufanya wewe kikwazo kumkaribia Mungu kianze kuondoka taratibu, kianze kuondoka. Mungu ni mkuu, na kwa sababu utakuwa umekwenda kwake na unataka umkaribie yeye, hatashindwa kukuwezesha juu ya hilo, kwa sababu ni jambo jema ambalo linakufanya wewe uende kwake, na Mungu ni anakupenda, anapenda sana hivyo vitu. Kwa hiyo ni heri kufanya hivyo. Hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuishi kama ambavyo Kristo alikuwa anaishi.
Yeah.
Hakuna maisha mazuri kwa wewe Muislamu kama ambavyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi.
Wasalam
Na ukiishi kwa hawa watu, kwa sababu hawa watu walikuwa wana uspecial fulani toka kwa Mungu, kwa hiyo unaweza usiutimize kwa 100% kama wao ambavyo walikuwa na nini wanaishi.
Yeah. Wanaishi.
Lakini ukifanya kuwakaribia, utawakaribia. Unapowakaribia ndiko ambako uhakika wako wa kwenda peponi au kwenda mbinguni unakuwa upo hapo. Maisha ni mafupi, kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kesho. Tuendelee na maswali.
Yeah. Na kitu kingine kwa kudhihirisha, tunabezi sana hapo kwa sababu maswali mengi sana niliulizwa na watu wengi kuhusiana hapo. Ingekuwa ni vizuri sana leo kwa mfano makanisa yenye watu zaidi ya watu 800, watu 1000. Wale watu hata wakitoa 100 100 tu sadaka nyingi naenda. Sawa. Sijai kusikia kanisa fulani linagawa kwa waumini wake hata 5,000 5,000, yani wale wakiwa wakienda wanatoa chochote, sawa. Si kama kanisa lishajengwa, viti vipo, AC tumeweka sasa hivi hadi maflati kila kitu. Wewe hata siku moja kuwatia moyo bwana, aisee, nendeni mkanunua hata maji bwana, hii kanisa leo limetubariki. Kwa hiyo kuna kutiana moyo hata kwa vitendo, so kwa nini unaamua tu leo? Kwa mfano leo si sikukuu, narudia tena. Mimi kuna mtu ameniletea pale nyama nusu na mchele kilo 1. Bwana shehe, sadaka hiyo bwana. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Yule funga yake itakuwa imepokelewa moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Nimeamka leo mimi nilikuwa sina ratiba na sina hiyo hela, au sio bwana? Leo hii anaweza akatoka yule pale akaenda akapeleka msikitini 20,000. Mimi jirani yake pale, au sio, hajui kama ni chakula. Uislamu unaambiwa hata unavyoamka asubuhi ile, jitahidi utembelee hata nyumba 10 ujue wameamkaje, hali zao ziko vipi, baadaye ndio anza kujua ndani kwako wako vipi. Kwa hiyo fasili yake kwanza, mpende jirani yako kwanza kabla ya wewe, afu baadaye jipende wewe na mpende zaidi jirani yako. Hiyo tunaenda kimaandiko. Alafu na swali jingine, kuna jamaa aliniuliza changamoto nilizopitia kuhusu maisha ya ndoa, kwa wanawake watatu wa chumba 31, huyu aliokuja wa 32, au sio bwana? Jibu lake ni hivi, kipindi naishi nao wale wadada, nimekiri tangu mwanzo, unavyokuwa umekwazwa ni mtu aliyong'atwa na nyoka, au sio bwana? Akiona hata mjusi anakatiza mbele yake lazima ashtuke, au sio bwana?
Anastuka.
Kwa hiyo nilikuwa naishi nao walio wengi kiuoga, huyu si ndo wale wale, huyu si ndo wale wale, alinikimbia yule kanizalia hadi watoto, huyu ndo wale wale. Kwa hiyo ikawa tayari naishi kwa kunuku.
Kwa hiyo sometimes unaweza ukamtengenezea mada tu ya ajabu ajabu, ni changamoto. Mpaka uje ujue ni sahihi, ameshachoka kutokana na kero zako, mwisho wa siku anaondoka. Kwa hiyo kitu kingine, hata ukileta mwingine akija naambia huyo jamaa akaage na wanawake huyo, au sio bwana? Wiki tu demu anatembea. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana, na nitakupa kisa kingine, au sio bwana? Cha kuhusiana na hayo mahusiano. Ipo mwanamke alishatokaga mimi, alitoka Iringa. Akaja hadi pale nyumbani na nini, hakuna yeyote anamjua. Bro, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu naulizwa, eti nasikia ushaoa wanawake kama wote. Na nikamwambia mama, wewe utaambiwa mengi sana, wewe ngoja uone udhaifu wangu. Ila ukisikiliza watu sometimes na katika mahusiano wengi sana wanapata shida na mahusiano mengi yanakosa amani. Mapenzi hayana mshauri. Yaani mapenzi ukishindwa kusolve wewe matatizo yako wewe binafsi, ukaenda kuomba msaada kwa mtu mwingine, huwezi jua unaenda kumwambia yeye na yeye ana nia gani, na yeye kama ni mwanaume unamshtakia mke wako, afu akaja kujua source ni nini. Anaweza akawa hiyo source akaimaliza wewe, afu baadaye akaja kuwa huyu ndio amekuja kuua ndoa yenu.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, wewe mwanamke unapoenda kutoa kasoro za mume wako kwa mwanamke mwenzako, au ukaenda kutoa hata mazuri ambayo unakutana nayo ndani, hiyo anakukea vizuri na vitu vingine na vitu vingine, ukamwambia mwenzako, anaweza akatumia huo udhaifu wako akapita hivi. Kwa hiyo sometimes mdomo nao ni miausho sana, unachangia kuvunja mahusiano. Kwa hiyo swali hilo hapo, mdomo ulikuwa unaniponza na ili kuishi kwa kunakili kwamba huyu pengine ndio wale wale. Si umenielewa vizuri bro? Yeah.
Yeah, maswali?
Ya, ndio hilo nilikuwa najibu hilo swali.
Lingine?
Swali jingine mtu aliniuliza hivi. Leo akiamua kunisupport nibadilike kimaisha, nifanye kitu gani? Mimi kuna vitu nimefikiria kuvifanya. Huwa nafanyaga biashara za kuuzauza kuku kama nilivyoongea tangu awali. Mimi si unajua mbishi. Naendaga kuchukua hata nazi kule Mafia kule, nazi shilingi 100, 150. Kusafirisha hivi kama 150, 300.
Okay.
Kija hapa nazi buku 200. Kwa maana nikaenda kachukua nazi zangu hata za shilingi 200,000 tu, au sio? Au nikachukua mzigo wa kutosha, nazi haziozi bro. Na mimi najua namwaga wapi. Au naweza kachukua lori nikaenda kuchukua zangu miogo. Sasa hivi mananasi yanakaribia, au sio bwana? Kwa ni mwanaharakati, mimi nazama ndichi, nafanya harakati yoyote. Kwa hiyo jibu lako, kuna wadau zangu wameniahidi watanisapoti, na kwa yeyote atakayejisikia pia mimi nataka kufanya biashara ili niondokane nisikumbuke nilikotoka. Siku zote unavyotaka kuomba msaada, usiombe msaada wa fedha kila siku, utamboa hata yule aliyoamua kukusaidia. Support ambayo mimi naomba kwa yeyote, wamenisupport sana, uongo dhambi. Huyo ananisupport kwa hichi kidogo kinanisaidia mpaka leo nafurahia maisha. Lengo kama vile nikishapata kiasi fulani hivi ambacho biashara yote si lazima uanzie juu sana, lakini kwa mfano mimi nikawa na 600,000 hapa bro, nikafanya mipango yangu ambayo nimepiganisha ndani ya mwezi mmoja, unashangaa ngalama nikija hapa tambi hilo shavu dodo. Na kuambia ukweli brother.
Sawa.
Au la mchongo fulani, kuna michongo mingine nasikilizia, kuna ahadi nyingi nimeahidiwa, siwezi kuziweka bayana hapa. Kuna sehemu nyingine nimeahidiwa kibarua na nini, kwa hiyo chochote kitakachotokea kitakachokuwa cha kwanza kwangu mimi sito ya, na mimi sichaguagi kazi brother. Kazi yote naifanya. Kwa hiyo malengo yangu ni hayo, na mwingine aliuliza sasa hivi naishije?
Kabla hujamjibu huyo.
Yeah.
Yule niongee hapo katika watu ambao wanatoa ahadi.
Ndio.
Kwa ajili ya yani anatoa ahadi then baada ya muda fulani anasema atatekeleza hiyo ahadi.
Yeah.
Nikumbushe tu, watu wengi inakuwaga hawatimizi ahadi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ukipromise kitu basi ni vyema ukakifanyia kazi, kwa sababu unapomwahidi mtu ushaweka ahadi kwa Mungu pia. Ina maana ukishindwa kukitimiza bado unakuwa umefanya kosa. Ni bora usingemwahidi, ni bora ungekaa tu kimya ukasubiri wakati ambao uko tayari ukaweza kufanya tu hilo jambo bila yeye kujua, yani usimpe taarifa. Lakini upromise kitu ukampa uhakika kwamba subiri wakati fulani nitakufanyia kitu fulani au jambo fulani, nitakusupport kwenye jambo fulani, alafu usilifanye hilo jambo. Ni vema tunakukumbusha kama uliwahi kumwahidi na umemwahidi, najua unatutazama hapa.
Yes.
Kwa hiyo basi utimize ahadi yako. Lakini hapo tu mimi ningependa niongelee, kwa sababu kwa mfano kama mimi,
Yeah.
mimi watu washaganiahidi vitu vingi, wengi washaganiahidi vitu vingi, lakini yani kama kuna watu wanatokea kuvitimiza, Yani hata 10% haifiki.
Ndio.
Kwa wengi wanakuwaga wanatoa tu ahadi. Wazungumzi. Sijui ni kwa nini, pengine mambo labda yanakuwaga yako wamebanwa kiuchumi nini.
Inakuwa mambo ni mengi.
Lakini sasa mimi nikushauri kitu kuanzia leo. Usiweke ahadi. Kama unajiona upo kwenye position ya kuweza kumsaidia mtu kwa kipindi fulani, fanya kipindi hiko. Usiweke sana ahadi kwa sababu mambo ni mengi. Alafu mara nyingi mimi ninavyojua, mtu unajua anatoa ahadi kipindi gani? Ni wakati ambako wewe wakati unasimulia pale, muda huo ndio umemgusa.
Sawa sawa.
Yaani ulichokiongea pale au mimi nilichokiongea muda ule ndio kimemgusa. Nazungumza kwa watu kama wewe kwa sababu tunafanya story, kuna muda hautaonekana umekuja watu wengine.
Yes bro. Atakuja wengine.
Mimi sawa, si kila siku nipo kwa utaniona, utaniona, utaniona.
Ndio.
Lakini kwa mfano watu kama wewe, mara nyingi mtu mpaka anafikia kuweka ahadi, nataka nikusaidie kitu fulani, lakini sio sasa hivi. Ni pale muda huo ametoka kuangalia story. Kwa zile hisia, ile huruma anayo muda huo.
Yes.
Lakini ikipita siku moja, mbili, tatu, nne, tano, wiki, zile hisia, feeling fulani
Inakuwa zimeondoka tena.
zinaondoka.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo hata ukija ukikumbuka tena ushapita mwezi, wiki mbili tatu, unaona jamaa aliniambia kitu sasa hivi, unakumbuka tu yule bana, yani unapuuzia. Ndivyo ambavyo inakuwepo.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo unapotoa ahadi, jitahidi muda ule ule, hata kama kuna uwezekano wa kukopa sehemu kwa marafiki, kwa nani, toa muda huo. Lakini ukisema usubiri, utajikuta unaingia kwenye dhambi ya kuahidi alafu na kutotekeleza kitu. Kwa hiyo ni vyema sana ukakifanya kwa wakati.
Yes.
Maswali?
Kwa hiyo na swali jingine linaendana na hichi ulichokuwa nakiongelea. Kuna mdau aliniuliza, ikiwa una kazi muda mrefu unaishije sasa hivi kiasi cha kukufanya usiibe tena usikabe na nini? Majibu yake ni hivi. Maisha yangu mimi ninayoishi, Mungu ni shahidi. Leo nimepata chakula, leo nimekosa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naweza nikasema kila kukicha ni afadhali ya jana. Sawa, maisha ni yale yale. Ila nachoshukuru Mungu ni mpambanaji kwangu, kitu kukata tamaa kunaga hiyo kitu. Naamini ipo siku Mungu atakuja kunifanyia wepesi fulani na mimi nikayafurahia maisha. Sikufichi, ilikuwa nafikaga kipindi kabla sijamjua Mungu, nilikuwa natamani hata Mungu anichukue tu nikapumzike zangu mbele huko.
Ulikata tamaa?
Ya, nikata tamaa, lakini makanisa pia yalinisaidia sana, yakanikansel, yakanibadilisha. Lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo, inabidi sasa lile neno kama una cha kwenda kulilipia kama sadaka, unaogopa kwenda kanisani, bado hiyo kitu inaniumiza sana. Brother, mimi kweli ni Kristo aliniita na sio aliniita, ameniita, ila kwa hiyo naokuambia sawa, inakuwa ni vigumu. Sasa leo hii ukaenda ofisini unaambiwa utoe hela. Haya, hela utatoa wapi? Ngoja uende kwenye zege, nako mambo ya zege tena kuna mambo ya ukabila. We Muhaya unaitana wakina Kioma, wakina Mtaraguza, wakina nani, au sio bwana? Ukiuliza wewe, kwa hiyo na wewe utafute ndugu yangu nani fundi. Mimi wadogo zangu wote ni mafundi ujenzi sometime, au sio? Ukapigiaga simu, dogo janja, vipi leo ugali wa moto? Ah, bwana kulikuwa na ngoja nitakucheki, imeisha hiyo, au sio bwana? Sasa mimi siwezi kumfuata dogo janja nikamlilia lilia. Inabidi sasa nijichanganye huku chochote kinachotokea. Nilikuwa na mpango wa kuanza kuokota chupa mtaani, sema nikaona ile sifanyii mtaani kwangu hata watanivunja moyo. Ingia ingia hata pande za huko. Ujue nini? Ukiishi kihalali hata Mungu anapenda hivyo. Kuliko ukaleta ujanja ujanja, mwisho wa siku unaishia pabaya.
Ni kweli, ni kweli.
Au sio bwana? Kwa hiyo ni hivyo. Na kitu kingine ambacho nilifikiria kama endapo ningepata fursa au support, kopi za vitabu ambazo nimebakiwa nazo pale ni chache sana. Unakuta watu wengi wako mikoani, kama Mbeya kuna watu wanahitaji kitabu kule.
Mbeya?
Ya, kutoa pale kopi moja ni kama 4,000 5,000. Nilikuwa na mpango pia ningepata capital nikishatoa kopi zangu 100, 200. Mimi nikiingia mkoani huko brother, mimi sielewi. Najua naenda kuitafuta shilingi ngapi na nikirudi inakuwa hivyo. Kwa hiyo changamoto ni hizo hapo.
Okay.
Ya.
Sawa. Maswali yameisha au bado?
Maswali mengine, kuna mtu mwingine aliniuliza nina watoto kama alivyoongea tangu awali, mimi nina watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2000, anaitwa Samira. Na sasa hivi naye ni mama wa mtoto mwenzake, ameolewa, yuko Magomeni. Ana mtoto wake anaitwa Ngarambe Boy au Ramadhani. Ngarambe sasa hivi mwezi wa 10 anatimiza miaka 4. Mtoto wangu mwingine wa pili anaitwa Rukman. Huyu jamaa bwana ajifanya bedu baba. Huyu dogo janja ukiwa unataka nipigia simu, anaga maneno mengi bwana, mshua vipi? Mimi sielewi, yani ukiona haelewi hana hela. Hata mwisho wa siku nilikuwa namuendekeza kama alivyoongelea awali, au sio bwana? Nikamwambia ushakuwa mtu mkubwa. Yeye kazaliwa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2002. Ana miaka 19 au 20 sasa hivi. Kwa hiyo uliuliza swali kama nina familia, nina watoto wawili.
Na mjukuu mmoja. Pia ukauliza nimeoa nina mama chanja pale bwana bros, nikwambie yule wa kwenda soma njegeka nini.
Nilimuona.
Katulia ni safi hana wenge.
Yeah.
Si unajua Wasukuma wana respect sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Umeongea kuhusu watoto hapo.
Yes.
Umenikumbusha. Nikwambie kitu. Unajua watu wanatofautiana, lakini nashukuru pia kuna shabiki yangu mmoja yuko mkoa wa Mbeya.
Ndio.
Jina lake nimelisahau kidogo, lakini nitaingia kwenye nani nitaliona. Nashukuru kwa mapenzi. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanapenda kitu.
Yes.
Yaani kwa mfano na mimi ninachokifanya hiki.
Ndio.
Kuna watu wanapenda tu kazi yangu hiyo, lakini mimi yaani linapokuja swala lote kuhusiana na mimi labda nikaongea kuhusu support wao, wanakaa mbali, lakini wanapenda kazi.
Ndio. Ah, okay. Lakini kumbe hili ni kanisa.
Umeelewa? Lakini wanapenda tu kipindi. Lakini mimi, umeelewa? Wako watu wa hivyo.
Yes brother.
Lakini kuna watu ambao kwa sababu kama umependa kazi, kazi inaletwa na nani?
Sasa na ili kufikia huko, uliniambia kwa wiki, sorry, unatumia bando kiasi gani kwa wiki ili kuweza kuposti?
Umeelewa? Kwa kuna watu ambao Kwa wiki yani zaidi ya GB kama 80 hivi, umeelewa?
Okay.
Kwa wiki, umeelewa? Sasa nilikuwa nilichokuwa nakizungumza, kuna shabiki yangu mmoja hivi amenionyesha upendo wa hali ya juu sana. Na mimi namshukuru sana.
Ndio.
Mimi ushasikia kuna watu fulani ambao waga wale maarufu, sana sana maarufu.
Yeah.
Unakuta mtu ana yani kwa mfano kama wewe sasa hivi. Labda ni kwa mpira kwa mfano, labda ni shabiki Cristiano Ronaldo au Messi.
Yes. Yeah.
Wewe ni Messi au Cristiano Ronaldo?
Mimi bwana Namuelewa sana Ronaldo.
Kama kuna mmoja wapo hapo. Ronaldo. Sasa kuna wale kama wewe wanakuwa na mapenzi ya hadi mtoto wake anamuita jina la nani?
Yeah, yule OG. Yeah. Yeah, Ronaldo.
La Ronaldo.
Sababu amemuelewa, yeah.
Kwa sasa mimi kuna shabiki yangu huyo yuko Mbeya.
Ndio.
Jina langu mimi amempa mtoto wake.
Kutokana na kazi zako.
Kutokana na mapenzi juu ya mimi pamoja na kazi yangu pia.
Da kweli. Bwana brother, ukipata mtoto mwingine mpe Ngarambe Boy mwamba kusini wala ngungu ndo ambe mkali kwa sababu mwenyewe huyu. Da, ise saruti sana brother, ni mapenzi haya pia.
Ya, kwa mimi nakushukuru sana. Najua utatazama hii video na kama utakuwa uko tayari nitaweza kukutaja jina lako, lakini mpaka uwepo uwe tayari.
Yes.
Lakini nashukuru sana. Upendo huo ni wa kiwango cha juu sana. Yaani sio kawaida mtu aka jina lako akaweza kumpa mtu mtoto wake.
I say, so kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa sana. Kimenipa moyo. Kimenipa moyo sana na kushukuru sana. Na huyo ni mmoja, lakini wewe pia kama unanipenda unaweza ukanionyesha upendo wako. Chochote, sio lazima ufanye kama alichokifanya brother.
Ndio.
Chochote kile, umeelewa? Lakini naamini pia unanipenda na ndio maana naendelea kufuatilia kazi zangu.
Na yuko jamaa mwingine naye alinishangaza sana. Nilienda mwaka jana nafikiri pale Sibuka FM. Nilikuwa na interview pale.
Yeah.
Sasa before jamaa walikuwa wananijua washanifuatiliaga, nikakuta mtangazaji pale anaitwa Masai, anafanya kipindi gani? Mwisho wa siku jina lake AKA anajiita Ngarambe Boy. Au sio bwana?
Nickname.
Yeah, nickname. Sasa nilipokuja kumuuliza alikuwa na maana gani, ananiambia alikuwa hatujajuana kwa sababu nimeenda pale, nilipelekwa na yule Tony. Au sio bwana? Kwa hiyo baadaye alivyokuja kumuuliza huyo jamaa, huyo Ngarambe unaojiita jina ushawahi kumuona? Hapana, natamani nimuone. Jamaa huyo hapa, tukapiga piga maselfie ndani mle na nini. Kwa hiyo jibu moja tu aliniambia na kukubali sana kwa sababu yani the way you are strong, yani kila kitu aliniambia vitu vingi sana.
Sawa, maswali yameisha bado?
Maswali hayaisha. Tumalizie swali moja hivi. Maswali mengine ya kizushi lakini inabidi unajua mdau bwana.
Na hapa taja yale vitu ambavyo hujavielezea. Maana kuna mtu anaweza kuuliza swali lakini kumbe vitu ulishavielezea.
Nishakielezea sawa. Kuna mtu mwingine aliniuliza nini kilitokea baada ya kufa yule Tony msimamizi wangu. Au sio bwana? Imetokea vitu vingi sana. Kitu kimoja kikubwa nilikata tamaa. Niliamini kwamba sitoweza tena kusikika, sitoweza kusaidika kwa chochote. Narudia tena hapa, kuna dada yangu yuko Marekani kule, simtaji jina. Ananitia moyo sana. Kuna dada yangu yuko Uingereza, simtaji jina, ananitia moyo sana. Kuna dada yangu naye sijajuaga huyu aisee, ila ni raia wa Arusha kule, ni dada yangu yeye kila siku anipigia simu, na changamoto gani? Na wadau wote, kuna watu wameshiriki sana, kuna namna moja ama nyingine wamenisupport. Brother, hao watu wamekuja kufanya nisahau yale machungu ya Tony. Kwa sababu mtu yuko mbali sana. Anakuambia se ulinigusa sehemu fulani, ngoja nikusupport, na unaona kweli kuna kitu kidogo amekusupport. Inatia moyo sana.
Yeah.
Kwa hiyo huyu aliuliza swali Naishi maisha gani baada ya kufiwa na mtu ambaye mimi nilikuwa namtegemea kwa kila kitu.
Yeah.
Siwezi kwenda media, siwezi kuwa na interview yoyote.
Yeah.
Asiye jibu lake ni hilo, nilikata tamaa ya mwisho wa siku nikaja kukutana na changamoto nyingine. Umeongelea swala la kuonesha mapenzi kwa mtu, sawa. Mimi alivyokufa yule jamaa, kitu nilichokifanya nikaenda kuchora tattoo mwili wangu, au sio bwana? Rest in peace Tony. Au sio bwana? Mwisho wa siku nikawa napita pita mtaani, nikaja kukutana na maneno mabaya sana. Ilifika kipindi kuna watu wanaamini mimi ndo nilimuua yule Tony ili nifaidika na hela za kitabu peke yangu. Hicho kitu kiliniuma sana brother. Wakati yeye amekufa kwa ajali na bado alikufa na kitu chetu chochote kingi tu, au sio bwana? Mungu anajua na ajali haina kinga.
Yeah.
Leo baadhi ya vijana wenzangu wakaamini da yule jamaa amemuua yule jamaa ili sijui imekuwaje. Kwa hiyo kashfa ikawa nao sana mtaani kule.
Ni mawazo yao tu.
Hao ni mawazo yao binafsi. Na mimi sikutaka kulifuatilia sana, nikaamua kuachana nalo. Au sio bwana?
Sasa Tufanyeje?
yeah.
Mimi nafikiri tu utupe story.
Ndio.
Alafu maswali ya huku mimi nitakuja tutazungumza mwishoni.
Mwishoni eh? Sawa sawa.
Yeah.
Basi mimi niwape story. Labda haina procedure. Nakupa visa ambavyo sijakusimulia.
Ambavyo hujatusimulia sababu ulituambia vipo.
Yes. Brother, kipindi kile kamanda wa kanda maalum, unamkumbuka Alfred Gewe?
Gele.
Gewe.
Mwaka gani?
Hiyo 98 99 hiyo.
Bado sana.
Huyo Alfred Gewe alikuwa ni kamanda wa jeshi la polisi
Hiyo miaka 90 ngapi hiyo? Mimi nilikuwa niko sehemu moja inaitwa Manyoni.
Manyoni.
Manyoni, mkoa wa Singida.
Sasa hiyo kipindi mimi si niko dogo janja. Tumepiga piga
mishe. Maana hata shule nilikuwa sijaanza.
Okay. Tumepiga harakati za huku na huku. Akaja akanifuata dogo janja mmoja hivi nyumbani. Alinifuataje? Nilikuwa na kanuni ya kwenda Tandika kule kila Jumapili. Kuna pigwaga ngoma za kitamaduni kule, ngoma za kusini. Au sio bwana? Kwa tunakusanyika kule na nini. Sasa nikaenda safari moja nikamwambia bwana kuna jamaa mmoja hivi anakutafuta sana. Unajua wabishi yani ukiwa unavuma, mimi nilikuwa natamba ni ukanda huu wala hakuna mtemi kama mchizi. Kwa hiyo kifikia kipindi kama kuna kwa na michongo ya nini watu wana inakuwaje bali mtafute mtu fulani. Huyo dogo janja na kipindi hicho mambo ya simu simu hakuna, si nipigie simu. Hiyo natimba kule au mwendo wa barua. Mimi nikamwambia huyo jamaa ananitafuta basi baridi kama vipi mimi nitakuja Jumapili sijajua ananitafutia nini. Au sio bwana? Alikuwa na jina la kiuni tu anaitwa Abiola, Chief Abiola.
Chief Abiola, Nigeria.
Hiyo ni chafu, hiyo ni dogo janja. Ako nisikilize nifuatilie basi.
Okay.
Kuna kipindi huyo jamaa mimi wakati naanza maisha au vipi, si nikwambia nilifikia Temeke kule tukawa tunasebenza tai mtaani, au sio bwana? Sasa huyo dogo janja naye walikuwa na kundi lao hao wakaendaga huko na kina Kigomba, kuna muuni naye kipindi hicho anaitwa Kigomba, au sio bwana? Na machizi wenzake. Wakaenda zao huko, walianzia hapo Arusha Arusha huko Kateshi Manyara, wakaingia zao hadi Kigoma huko.
Okay.
Sasa wameenda kule Kigoma mpakani, au sio bwana? Wakuta sehemu zimeanikwa sare za polisi.
Sare za polisi.
Yes. Pea hizo?
5.
Yani juu mpaka chini kasoro viatu.
Ah, sawa. Zilikuwa zimefuliwa.
Zimefuliwa, zimeanikwa, wale wakapita nazo hivi. Za Field Force zilikuwa tatu, hizi za kaki zilikuwa mbili na vilauni vile.
Okay.
Na kifimbo hicho Yeah.
kimoja. Ah, alikuwa mkubwa yule na kafimbo.
Huyo alikuwa mkulu, alikuwa dingi. Sasa unajua ukiwa akili zimechanganyikiwa, yani wewe uelewi, yani baridi. Sasa anaambia mwanangu mimi nina mali. Na mali ziko ghetto. Nikamwambia tukasaminishe kwenda kwa nikaona zile nguo, nikamwambia da mwanangu hizi ni nyaraka. Sasa hizi unafanyaje? Sema hizi tunaweza tukavaa hizo mwisho wa siku ile tukapita pita mtaani tukapata riziki. Unajua zile pale. Sio bwana, soma vizuri.
Ehe.
Muda wetu kipindi unakaribia.
Hello.
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi hamjafikisha mzigo?
Oho.
Da.
Fatuma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.